Dear brother, kama umeamua kuwa kwenye mahusiano, basi hakikisha una mwanamke ambaye ana sifa zifuatazo. Sikupangii ila ninakukumbusha tu. Brother, mwanamke unayetakiwa kuwa naye ni yule ambaye sifa yake ya kwanza anajua kuficha siri zako mbele za watu. Yaani hata kama hauna kazi ya kueleweka, mmelala njaa hamjala, au yeye anakusapoti katika 100, 200, 300 kwenye maisha yenu, anatakiwa akutunzie hiyo siri. Ila brother, ukimwona mwanamke akikusaidia hata 5,000 tu, unakuta washikaji zako wote wanajua kuwa demu anakusaidia. Unakuta washikaji zako wanajua kuwa jana mlilala njaa. Unakuta washikaji zako wanajua nguo unazovaa mke wako ndo anayekununulia. Ah, kaka, huna mwanamke hapo, una ubao wa matangazo. Achana na wewe mwanamke. Yaani mwanamke anatakiwa kuwa ni mtu ambaye anaficha siri zako. Mmelala njaa, yeye sijui anakupa pesa baadhi ya vitu, anahudumia familia yako kidogo, yaani anakusapoti kodi. Inatakiwa kuwa siri. Ila ukiyakuta yako mbele za watu, blaza, achana na wewe mwanamke. Ni kichomi, atakukosti. Brother, mwanamke mwingine unayetakiwa kuwa naye ni yule ambaye mapenzi yake sio ya kitu. Yaani ni mwanamke ambaye anakupenda wewe kama ulivyo pasipo kutanguliza chochote kile. Ila ukimuona mwanamke anakupenda eti kwa sababu una gari, unamfuata hadi kwao, hapandi bodaboda, hagombanii usafiri huko kwenye daladala. Hauna mwanamke. Brother, ukiona mwanamke anakupenda eti kwa sababu una pesa, unampeleka zile sehemu nzuri nzuri za matanuzi. Brother, jifikirie siku ambayo zitakwisha hivyo ulivyokuwa navyo. Au umeyumba kidogo, au gari limeleta mushkeli, unahisi atakupenda? Mwanamke anayetakiwa kuingia kwenye maisha yako wewe mwanaume, anatakiwa akupende vile ulivyo. Unalala chini akupende. Amekukuta hali yako ni ya chini, ameamua kukusapoti, ni akupende hivyo hivyo na atunze hiyo siri yako. Sio mwanamke anakuja kwenye maisha yako ni kwa sababu una kitu, hapana. No. Brother, mwanamke mwingine ambaye unatakiwa kuwa naye kwenye maisha yako ni yule mwanamke ambaye anakukumbusha kuhusu kesho. Kuna baadhi ya wanaume ni watu ambao hamkumbuki kuhusu kesho. Ukipata labda leo umepata laki, unaipiga yote umemaliza. Sasa mwanamke uliye naye anatakiwa awe tofauti na wewe na mtazamo wako. Kuwa hiyo laki yako mnaweza mkaifanyia budget ikaleta matokeo mazuri katika maisha ya kesho. Yaani kama wewe mwanaume unaangalia leo, hakikisha mwanamke wako anaangalia kesho. Tuweke akiba, yaani anakukumbusha kuhusu kesho. Huyo ndo mwanamke ambaye unatakiwa kuwa naye. Ukiona mwanamke ukipata laki, umemwambia nina laki hapa, twenzetu tukale, mnakula hiyo laki inaisha, mpaka mnatazamana, brother, huyo sio mwanamke. Mwanamke anatakiwa awe tofauti na akili yako. Wewe unaweza ukipata 200,000 saizi hapa, uende ukabeti yote, hapana. Mwanamke wako anakuambia beti kwa afya, beti kistaarabu, hela nyingine weka akiba. Huyo ndo mwanamke. Mwanamke anatakiwa akukumbushe mwanaume kuhusu kesho. Mwanamke wa mwisho unayetakiwa kuwa naye ni mwanamke mtafutaji. Oya brother, maisha yamebadilika. Maisha yamebadilika. Hakuna ile si mimi nitatafuta nitamlea mwanamke wangu, hapana. Mwanamke anatakiwa kuwa mtafutaji na sio mtumiaji. Ukiona mwanamke yeye anataka kutumia tu pesa, hajui kutafuta, kimbia. Mwanamke anatakiwa kuwa mtafutaji, maisha yamebadilika, hakuna cha kusema sijui nini nini nini. Ndiyo dini inasema mwanamke asiteseke, sawa ni dini, lakini maisha yanasemaje? Maisha yamebadilika, kila mtu anatakiwa kuwa mtafutaji. Kwa hiyo mwanamke wako hakikisha ni mtafutaji, anatafuta. Huyo kwenye matumizi mtakuwa mnakwenda sawa, hatakuwa ni mtu ambaye wa matumizi. Ila ukiona mwanamke wako anapenda tu kutumia, umepata 10,000 aitumie, umepata 20,000 aitumie yote mpaka fyu iishe. Blaza, achana na huyo mwanamke. Mwanamke wako anatakiwa kuwa mtafutaji, na huyu ndio mwanamke ambaye anatakiwa kuingia kwenye maisha yako kwa mwaka huu 2025. Mwanaume, mwanamke wa kuingia kwenye maisha yako mwaka 2025 awe mtafutaji, awe anajua kukutunzia siri, akukumbushe kuhusu kesho, awe ni mwanamke ambaye amekupenda pasipokuwa na sababu, akupende vile ulivyo.